Anko.
BWAKILA,
Anko stani stani stani.
uko wapi?
Nipo koko koko koko.
Upo Koko? Koko ya wapi?
Koko bichi bichi bichi.
Hebu acha ujinga, Koko umeenda na nani?
Nimekuja na maji lani lani lani.
Ujue wewe unazingua.
Nipo koko anko, nimekuja koko huku Koko Bichi.
Koko umepajuaje?
Nimekuja na majirani, wapo majirani zetu kwenye nyumba ya geti jeusi.
Ah, yani wewe sijui hata unataka na Koko umeenda kufanya nini?
Nimekuja kula.
BWAKILA, shida yako unataka babako aone mimi nina roho mbaya, si ndio? Wakati nimekuwekea chakula pale umekidadavula, umekiacha ukidai kwamba umeshiba. Haya, huko Koko umeenda kula nini?
Nimekuja kula upepo. Baba we, umesikia tangazo la TCRA
Eh. Tangazo la TCRA kuhusu?
kuhusu kuhakiki kitambulisho chako kama hakuna mtu mwingine aliosajilia kwa kupiga namba nyota 106 reli?
Mimi mbona nimemsajilia mtu?
Umemsajilia mtu?
Eh.
Jama, hujui kama kosa kisheria? Kwa nini umemsajilia?
Aye, sio alikuwa anamkatalia pale mawakala, nimemsaidia.
Mama we, hivi unajua uliomsajilia kama itatokea wanabishana na mtu kwenye simu kamtishia maisha, kwa bahati mbaya amefariki, wakija kutafuta kwenye usajili unaonekana wewe kule, utakuja kukamatwa uende jela.
Wewe BWAKILA jela.
Halo Stani, una taarifa we kwamba habari zangu mimi unazo?
Yes, niambie. Yes. Habari gani?
Nimenunua pikipiki unajua?
Na unasikia kwako?
Ah, nimenunua pikipiki bwana.
Asa una leseni?
Listen, yaani ni sasa?
Eh. Ina maana kila siku serikali yetu inavyotangaza kwamba kila mmiliki chombo cha moto lazima awe na leseni. Wewe usikii?
Mbona kuna watu kibao wana vyombo vya moto na wana leseni?
Kina nani?
Wauza kahawa wanatembea majiko yao ya moto, lakini leseni hawana.
Huko huko au nipike unakuja kula nyumbani?
BWAKILA, tangu lini umejua kupika sasa?
Jama, yaani dharau zako, afu nitaka nitoe kitu cha pilau. Sasa kwa dharau zako sipiki.
Haya, pika tuone.
Sio pika tuone, sema pika tule.
Haya, pika tule.
Aya, ufanye ukirudi uje na nazi.
Nazi?
Eh.
Tangu lini nazi kaeka kwenye pilau?
Acha masia lako, ujue mahindi yashaiva na maharage.
Wewe unapika pilau au unapika makande?
Eh. Fanya uje na chakula mjomba tule.
100 na sasa hivi nataka mabadiliko kuanzia shuleni. Sio tena unakuwa mtu wa 98 kati ya watu 100.
Anko bwana. Sasa mimi nirudie makosa 2016 niyarudi 2017. Huo ubongo sasa huu itakuwa box hilo. Wewe tegemea kwa mtu wa 90 au 92?
90 au 92? Mimi nitegemea unakuja kuniambia unakuwa mtu hata wa pili.
Mtu wa pili. Shule gani ya kuwa mtu wa pili mimi?
Shule yenu hiyo hiyo mnayosoma.
Ya. Darasani kwetu kuna mtu anaitwa Gilibeti Inyame. Kuna mwingine nani huyu BM Kilicheke. Afu kuna Kuzalimana Bwenge. Majina yetu pia na akili akili. Afu mimi nikawe mtu wa pili.
Hoja na lako halina akili.
Lina akili lakini mpaka anze kufaulu wao.
Nini sasa? Basi hivyo ushapoteza hela.
Si bora ningepoteza hela anko.
Kumbe unalia nini sasa?
Yawe.
Nini BWAKILA?
Yawe.
Hebu sema basi.
Wewe ulinipa 500 500 mbili.
Ah.
Moja ya nyanya.
Aha.
Nyingine ninunue vitunguu.
Imekuwaje kwa hiyo?
Yawe.
Hata unalia nini?
Yawe. Nimezichanganya.
Umechanganya nini?
Nimechanganya 500 ya nyanya.
Aha.
Na 500 ya vitunguu.
Kwa hiyo
Sijui 500 ya nyanya ipi na 500 ya vitunguu ipi. Bali ulongapo.
Na unasema nini?
Kwa nini unasema hivyo?
Baba yako amenipigia simu.
Ah.
Ameniuliza uko wapi, mbona sikuoni nyumbani?
Aha.
Nikamwambia niko huku msibani, kuna jamaa yangu amefariki.
Nani alofariki?
Kuna jamaa yangu mmoja wote utakuwa unamjua, hata Jana alikuwepo nyumbani usiku mrefu mrefu, anakuchukuaga hata wewe mnaendaga bichi.
Ah, yule alikuwepo jana nyumbani.
Huyo huyo anko bwana.
Da, mama we, amefariki yule.
Bwana, jana wakati anatoka hapo nyumbani anarudi nyumbani kwake, bahati mbaya akapata ajali, amefariki.
Da, anko, sasa itabidi na mimi ufunifanyie mpango nije nimzike alo.
Da, kweli umekuwa anko. Fanya hivyo bwana, uje msibani.
Msiba uko wapi?
Msiba upo huko airport.
Ka? Airport.
Ah.
Sasa hilo mimi kuja huko tatizo sasa.
Tatizo kwa nini sasa?
Mimi sina ile na nilikwambia gafu nitafutie wewe nani ile, mimi sina ile.
Nini?
Pasipoti.
BWAKILA.
Baba, eti baba, Faza. Anko Stani.
Wewe masiala tu, uko wapi?
Nipo kwa kina Abdalla Ismaili Dula, rafiki yangu yule best friend.
We kila siku kwa kina Dula, kila siku kwa kina Dula. Kwani siku moja usiende hata kumtembelea shangazi yako?
Niende kwa shangazi.
Ah.
We, hey. Shangazi unaweza kwenda bure na unarudi bure.
Sasa kumbe wanataka urudi na nini?
Hela, anipe hata hela kidogo.
Sasa kwa kina Dula huko wanakupa hela?
We, tunashinda tunakula minyama huku mara tunavimbila.
BWAKILA.
BWAKILA, BWAKILA, BWAKILA. Anko.
Kwa hiyo umeona umefeli, umeamua kunitupia mitihani yako hapa, umeondoka, si ndivyo?
Kumbe nimefeli eti. Nimefeli eh?
Wewe unasema nini wewe? Wakati hisabati umefeli, Kiingereza umefeli, maarifa jamii umefeli. Hivi utakuja kufaulu somo gani wewe?
Achana na mitihani hiyo, futa. Chekia dini kwanza.
Dini ndio umefanya nini wakati dini ndio umevuruga kabisa? Sasa hii swali la 9 unaenda kukosaje?
Swali la 9. Hebu nichekie linasemaje, nikubukuli hapa.
Nabii wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama ni nani?
Sasa hiyo si nilipata ticha kanikosesha naye. Ah.
Umepata wapi bwana? Hayo umejibu nini?
Nabii wa nini?
Wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama nani?
Tazani. Tazani.
Sasa ndio nani sasa?
Yule
Diamond na Ali bwana, nani zaidi?
Naogopa kujibu baba, naogopa shahidi.
Acha ujinga BWAKILA, acha ujinga.
Miso mjinga baba, so mjinga mimi.
Umesahau Diamond aliimba na Davido.
Umesahau Kiba kaimba na Lakeli.
Umesahau Diamond alitoka na Wema.
Umesahau Alikiba alikuwa na Ofa.
Umesahau Diamond alitoka na Joketi.
Umesahau Kiba na Queen Darleen.
Umesahau Diamond alishuti na Simba.
Umesahau Alikiba alishuti na Tembo.
BWAKILA, hivi mheshimiwa rais akiondoka nchini, nchi inashikiliwa na nani?
Mjomba, Raisi, Mheshimiwa Rais akiondoka, nchi ashikilia makamu wa rais,
Haya, na makamu wa rais naye akiondoka, nchi inashikiliwa na nani?
waziri mkuu.
Waziri mkuu naye kaondoka, nchi inashikiliwa na nani?
Waziri mkuu akiondoka, nchi inashikiliwa na jeshi.
Jeshi nao limeondoka, limeenda vitani, nchi inashikiliwa na nani?
Mama, swali yako hayana mwisho bana. Inashikiliwa na Wamasai. Mjomba, haya mwezi unakatika, nguo za sikukuu sasa.
Niambie. Nguo za sikukuu wewe ulifunga?
Kwa kama sikufunga nguo za sikukuu ununuli.
Nani akununulie nguo za sikukuu?
Mama mzazi nakudhalilisha sikukuu ya Idi.
Unanizalisha kivipi?
Natembea kama nilivyozaliwa, afu tuone kama majirani hapa watakuelewa vizuri. Anko, eti ukitoa sadaka ukifa unaenda kwenye ufalme wa mbingu.
Sema mjomba. Ndio maandiko ya dini yanavyosema hivyo.
Kweli?
Sio Wakristo, sio Waislamu.
Kwa mimi nitakujaga kwenda peponi mimi.
Sawa, wewe unatoaga sadaka?
Eh?
Nimetoa leo.
Umetoa nini?
Sio.
Hela? Hela umepata wapi?
Kabatini kwako pale juu pale.
Kabatini kwangu?
Eh, nimechukua 700,000, nimetoa kwa ajili ya pepo.
BWAKILA, nikirudi nitakupiga leo.
Eh, ango tenda motoni.